Na sisi hii kazi tunafanya ni kazi ya serikali, na nyinyi ni watu muhimu sana kwenye sekta hii. Ni lazima tuondoe changamoto, watu wote mlipe kodi, ila unapokuwa unatoa fedha yako, ni jasho lako, wewe ndio unadaiwa. Ni vizuri tukaondoa maswali ambayo yana shaka shaka hivi, lazima yaondoke. Mtu anakuambia mimi hapa nakatwa fedha sielewi. Ilikuwa ni manager na ni DG wa Latra aje mkae naye kwenye kikao, aweke wataalamu wake hapa, hiyo study aliyofanya awapitishe pale ambapo hamjaelewa muelewe, ili muweze kukubaliana. Yaani kwenye jambo hili sioni kama kuna ugumu wowote, labda kama kuna kitu kimejificha. Mimi siuoni ugumu, sioni kama kuna ugumu, wala sio ajenda ambayo inapaswa kuwa inazungumzwa kila siku. Nimesema wewe umeleta hapa, umeniambia niweke fedha kwenye mashine, nataka uniambie fedha kwa sababu gani? Mimi pesa yangu si nimekopa basi, si ndio hela yangu ni mtaji basi, silipo sio? Kwani nikope tena hela nyingine kuweka humu ndani? Hii yenyewe mimi nanufaikaje? Si ni hoja tu.
Kwa macho mawili Latra. Ni namna gani mtafanya, lakini ni kwamba Latra bado haijakaa sawa. Mkaifumue Latra, muone namna ya kuitengeneza ili iendane na sasa maisha yanavyokwenda. Hakuna mtu anayetaka kukwepa kodi.
Kwa tayari kuna sheria nyingi ambazo zinasimamia kitu kimoja kwenye taasisi ambayo ni ya usafirishaji peke yake. Lakini unapokuja kuna swala lingine hapa, kuna swala la tozo za halmashauri. Yaani sasa hivi ni lazima uingie kila kituo hata kama hushushi wala upandishi.